Kama unaandika somo, somo linaitwa mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyatenda. Ninaposema mambo 10, sina maana ya kwamba ni mambo 10 tu ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya, ila na haya nayo ni muhimu na mengine mengi ambayo inawezekana unayafahamu au mengine utajifunza, lakini na haya nayo ni muhimu sana. Ndio maana nakwambia mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyatenda katika maisha ya wokovu. Wakati mwingine au maisha tu ya kuishi, kuna kitu unaweza ukakifanya kwa muda mrefu, ikafika kipindi kibinadamu ukataka kuchoka. Kuna vitu inawezekana ulikuwa unavifanya zamani vizuri kabisa, ikafika kipindi ukachoka. Sasa haya ni mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyatenda au kuchoka kuyafanya. Naomba tukajifunze. Naamini kuna kitu utajifunza. Kama unaandika jambo la kwanza, usichoke kutenda mema. Fungua nami Wagalatia 6 na ule mstari wa 9. Wagalatia 6 na ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Neno la Mungu linasema tusichoke kutenda mema. Kama imefika wakati unachoka kutenda mema, ujumbe wa leo unasema usichoke kutenda mema. Mema ni mengi sana ambayo unayafanya, ambayo yanamtukuza Mungu, ambayo sio dhambi, ambayo ni mambo mazuri yanayoleta baraka hata kwenye maisha yako, yanaweza kuleta baraka hata kwa kanisa, yanaweza kuleta baraka hata kwa familia yako. Sasa neno la Mungu linasema tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema. Lakini hapo hapo Biblia inasema maana tutavuna. Kumbe unaweza kutenda mema na ukavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kumwabudu Mungu ni kutenda mema. Hata kusalimiana na watu ni kutenda mema. Yako mema ya namna mbalimbali mengi sana. Sasa Biblia inasema usichoke kutenda mema. Ondoka na neno hili ndugu yangu. Kama kuna mambo ambayo hutaki kuchoka kabisa kuyafanya, basi moja wapo, usichoke kutenda mema. Usichoke kutenda mema. Inawezekana kuna mtu ulikuwa unamtendea mema mengi sana, ikafika kipindi ukasema sasa huyu hata shukrani hana, haya mema ngoja niaache. Inawezekana ni kusudi la Mungu uendelee kutenda yale mema. Sasa usichoke kutenda mema, yale ambayo hayako kinyume na Biblia, hayako kinyume na kusudi la Mungu, hayako kinyume na mpango wa Mungu, lakini ni mema, ni wajibu wako kuyatenda. Neno la Mungu linasema usichoke kutenda mema katika maisha yako siku zote. Usichoke kutenda mema, usichoke kutenda mema. Wewe ndio unayajua hayo mema ni yapi yaliyo katika kusudi la Mungu, mema ambayo ni mazuri. Siku zote mema kwanza ni mazuri. Usichoke kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kumtolea Mungu sadaka ni jambo jema. Usichoke. Usichoke. Kama wewe yamkini Mungu ameweka mzigo ndani yako kwenda kushuhudia injili mitaani, isifike hapo ukasema nimeshuhudia sana sasa nimechoka. Biblia inasema usichoke kutenda mema, kwa sababu utavuna usipozimia roho. Utavuna. Kama utavuna, maana yake kutenda mema kumbe kuna matokeo. Kutenda mema kumbe kuna majibu. Inawezekana kuna watu wengi sana wanakuvunja moyo, wanakukatisha tamaa katika jambo jema au mambo mema ambayo unayatenda. Biblia inasema usichoke kutenda mema. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Jambo la pili unaweza ukaandika, niandika, usichoke kuitumia karama yako ya kimungu. Usichoke kuitumia karama yako ya kimungu iliyoambatanishwa na maombi katika Kristo Yesu. Usichoke kuitumia karama yako ya kimungu. Sasa karama yako wewe ni ipi? Usichoke kuitumia hiyo karama. Tuangalie mfano katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Paulo anamwambia Timotheo kwamba Timotheo, wewe una karama, usiache kuitumia hiyo karama. Usiache. Anaposema usiache, ina maana sawa na kwamba usichoke. Mtu anayeacha kuitumia ile karama, maana yake amechoka. Sasa na wewe una karama yako, usichoke kuitumia hiyo karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe ni mwimbaji, isifike kipindi sasa mpaka watumishi wanapanga maombi ya kufunga, tunafunga kuombea kwaya, maana wanakwaya siku hizi hawataki kuimba. Hiyo karama hakukupa mchungaji, hiyo karama alikupa Mungu mwenyewe. Kama ni Mungu alikupa, basi usichoke kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna karama mbalimbali, kuna karama 9 za Roho Mtakatifu. Kila mtu ana karama yake. Kama unazo 2, Mungu akubariki. Kama unazo 3, Mungu akubariki. Kama unayo moja, hiyo hiyo moja ni ya thamani sana. Usichoke. Ndio maana Biblia inasema usichoke, usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako. Tena karama ile ambayo ilithibitika kwa kuwekewa mikono na wazee wa kanisa. Usichoke, usiache kuitumia hiyo karama. Hata wewe ndugu yangu, karama yako ambayo unayo, unamtumikia Mungu pia kupitia hiyo karama. Usichoke wala usiache kuitumia hiyo karama. Mtumikie Mungu, malipo anayo Mungu. Mtumikie Mungu bila kuangalia wanadamu wanasema nini. Mtu mwenye karama ndani yake ni kama mzigo ambao lazima ahakikishe anafanya kile ambacho anatakiwa afanye. Huwezi ukamnyamazisha. Sasa ukiona imefika hatua amejinyamazisha mwenyewe, hayo ni makosa. Biblia inasema usichoke, usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako. Wewe karama yako ni ipi? Wewe ndio unafahamu karama yako ni ipi. Namba 3, mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyatenda au kuchoka kuyafanya. Usichoke kwenda kanisani kumwabudu Mungu. Usichoke kwenda kanisani kumwabudu Mungu. Usichoke. Isifike siku asema nimekuwa nikienda kanisani pale EAGT, sasa mwaka wa 15, ngoja nipumzike mwaka mmoja. Shetani kama alikukosa kwa miaka 15, anaweza kuhakikisha na kuondoa kwa mwezi mmoja kwa sababu tu hutaki kwenda kanisani. Waebrania 10:25. Naomba tusome Waebrania 10 na ule mstari wa 25. Waebrania 10 mstari wa 25, Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Tusiache kukusanyika pamoja. Maana yake tusiache kwenda kanisani, tusiache kukusanyika ibadani kumwabudu Mungu. Kama tuna ratiba siku ya Jumatano, tusiache kukusanyika Jumatano kwa ajili ya mafundisho. Kama tuna ratiba siku ya Ijumaa, tusiache kukusanyika. Kama tuna ratiba ya mkesha, tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Sasa kama imefika hatua unachoka, neno la leo linasema usiache. Kama imefika hatua kwamba mimi kwa kweli sijisikii, kwenda kumwabudu Mungu unahitaji kujisikia, unahitaji kwenda hata katika mazingira ya namna gani. Usiache kwenda kumwabudu Mungu. Usiache kwenda kumwabudu Mungu. Daudi katika Isaya 27 mstari wa 4, katika Zaburi, samahani, Zaburi 27 mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri katika stara ya hema yake. Anasema siku zote za maisha yake akae nyumbani mwa Bwana. Siku zote za maisha yake akae nyumbani mwa Bwana. Maana yake yeye na nyumba ya Mungu wawe na uhusiano. Wawe na uhusiano, anakuwa na muda wa kwenda kutafakari.
Anasema nitafakari hemani mwake, nitafakari hekaluni mwake. Ana muda wa kwenda kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usichoke wala usiache. Usichoke wala usiache kwenda kumwabudu Mungu. Kenda kumwabudu Mungu utafanya jambo jema sana. Kenda kumwabudu Mungu utafanya jambo jema sana. Hata ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46, Biblia inasema siku zote wakadumu katika fundisho. Siku zote wakadumu katika kumega mkate. Wakadumu siku zote, sio siku moja, siku zote wakadumu. Wale watu walikuwa ni kanisa, wanamwabudu Mungu, wakadumu kwenye kumwabudu Mungu. Hata wewe unatakiwa udumu katika kumwabudu Mungu. Usijichagulie siku kwamba mimi huwa naenda kanisani Jumapili. Siku zozote ambazo kuna ibada inayokuhusu hakikisha unakuwepo. Kama ni ibada ya wanawake unakuwepo. Kama ni ibada ya vijana unakuwepo. Kama ni ibada ya kanisa zima unakuwepo. Usichoke, kwa sababu unapoenda ibadani ni faida ya roho yako. Ni kwa faida ya roho yako. Inawezekana umekuwa ukiomba Mungu, sema na mimi, sema na mimi. Mungu akaipanga Jumatano tu moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaipanga Jumatano tu moja. Mtumishi atakayesimama siku hiyo, kumbe Mungu amempa jibu la kwako. Amempa password ya kile ambacho unatakiwa ufanye. Sasa unashangaa siku hiyo wewe ndio siku ambayo umechagua ibada. Jumatano siendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine huwa wanauliza anahubiri nani? Kama leo siendi. Kama anahubiri neno la Mungu, unaweza ukapishana na kusudi la Mungu siku zote. Inawezekana Mungu siku hiyo alikuwa amekuja na majibu ya kwako kupitia yule mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Usichoke kwenda kumwabudu Mungu. Biblia inasema tusiache kukusanyika. Tusiache kukusanyika. Kwa hiyo tumekuja kukusanyika leo, hata siku nyingine tusiache, tuendelee hivyo hivyo. Mimi sina mashaka na hili kanisa. Au kuna ambaye huwa analazimishwa jamani, mpaka aandikiwe message na mwenyekiti wa vijana? Bwana Yesu asifiwe. Yupo mtu wa namna hiyo, kwamba mpaka message ya katibu kwamba kumbuka leo ni Jumapili. Hata leo alikuwa hajui kama leo ni Jumapili, ana ratiba zake nyingi. Kumbuka leo ni Jumapili jamani, tuwahi mapema. Ndio anasema kumbe leo Jumapili ndio anakuja. Hapana, wewe usiwe hivyo. Usiache kukusanyika, iweke moyoni mwako, iandike katika kibao cha moyo wako, ni kwenda kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa uko mahali sahihi sana. Sijui tu. Mahali hapa uko mahali sahihi sana. Sasa wewe mpendwa mtumishi wa Mungu, usichoke, usiache kuja kukusanyika kumwabudu Mungu Baba aliyeziumba mbingu na dunia. Namba 4. Katika mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka, usichoke kutoa fungu la 10. Usichoke kutoa fungu la 10. Usichoke. Hapa kuna mtu kainamisha kichwa ghafla. Kama utoi fungu la 10, hebu amua tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anaweza kushangaa akisikia jambo yani kama huzuni ghafla. Hii ni Biblia. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yako yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Chini anasema mwaka hadi mwaka. Maana yake 2020 hadi 2021, 2021 hadi 2022, katika maongeo yako yote usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisema hapa jamani, wangapi mwaka huu wamekuwa waaminifu? Inawezekana ukaona nimekukwaza, siulizi hilo swali, ila tu neno la Mungu linasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Usiache katika maongeo yako yote. Fungu la 10 ni la Mungu na ni la thamani.
Amen.
Kama hujui, kwa utafiti wangu tu mdogo wa kibinadamu, wala sio ufunuo wala sio neno, moja ya watu wabishi wabishi sana makanisani, asilimia kubwa ni wale ambao hawatoi fungu la 10.
Unisamee, lakini kama wewe mbishi afu unatoa fungu la kumi, unisamee. Kwa sababu gani? Fungu la kumi lina uhusiano na kukua kiroho kwa mtu. Yaani kama hujui, fanya tu na wewe huo utafiti. Mimi nimeshafanya utafiti wangu kwamba fungu la kumi lina mahusiano makubwa na kukua kiroho kwa mtu. Kwa ukiona mtu amejaa roho ya kiburi, haeleweki, wakati mwingine muulize tu, wangu unatoa fungu la kumi? Huu unatoa fungu la kumi? Sasa Biblia inasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yako yote, mwaka hadi mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5, usichoke kuomba. Usichoke kuomba. Maana usichoke kufanya maombi.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Maombi, labda maombi ya kabla ya ibada kama ya leo, wewe unawahi unakuja kufanya maombi. Usichoke kuomba, lakini pia kuomba kwa ajili yako mwenyewe, kuomba ukiwa nyumbani, kuomba mahali popote, kuomba hata wakati ambapo Roho wa Mungu anakupa msukumo ndani yako. Kuna maombi mengine unaweza ukashangaa tu na msukumo ndani yako. Je, kuona mtu yuko mahali, mfano mnatembea mara ghafla, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hata kuuliza umeona nini? Yaani kama kuna kitu, yani kama kuna alama tu za kwenye ulimwengu wa roho zinaonyesha kwamba hapa si salama, ngoja niombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichoke kuomba. Jambo la sita, usichoke kumshukuru Mungu. Katika mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya, basi usichoke kumshukuru Mungu. Wakati mwingine naweza kuwa kwenye maombi, jamani, hebu mshukuru Mungu. Mwingine anasema mimi kwa kweli sina cha kumshukuru Mungu, nimshukuru Mungu kwa nini? Hakuna mtu hata mmoja ambaye hana cha kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Wathesalonike wa kwanza sura ya pili. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, twamshukuru Mungu Baba siku zote kwa ajili yenu, tukiwataja katika maombi yetu. Twamshukuru Mungu Baba siku zote. Jiwekee utaratibu kama huu, uwe na muda siku zote kumshukuru Mungu. Biblia inasema twamshukuru Mungu Baba sio wiki moja, sio mwezi mmoja, siku zote. Twamshukuru Mungu Baba siku zote. Hata wewe mshukuru Mungu Baba siku zote. Usije ukasikia jamani, hebu mshukuru Mungu, wewe unasema sina cha kumshukuru Mungu. Unavyo vingi vya kumshukuru Mungu. Mungu amewalinda wazazi wako, nitoe mfano, kama wako salama. Mungu amewalinda watoto wako kama wako salama. Mungu amekulinda na wewe. Mambo mengi Mungu amekutendea. Kuna wakati mwingine Mungu aliamua kupigana vita mwenyewe ili ukae salama. Kwa sababu gani? Uko kwenye ufalme wake. Sasa usichoke, usiache, usichoke kumshukuru Mungu. Hilo ndio jambo la sita katika mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la saba, usichoke kuwajibu watu kuhusu wokovu wa Kristo. Usichoke kuwajibu watu kuhusu wokovu wa Kristo, wale wanaokuuliza wakitamani wafahamu zaidi au wakitamani kuokoka. Usichoke kuwajibu. Kama mtu anakuuliza usichoke, na ni vyema sana mtu wa Mungu angalau ukawa na andiko hata moja kichwani, hata kama mahali una Biblia unaweza ukasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakukimbilia wewe kwa sababu wanajua wewe ndio una Yesu, wewe ndio unajua. Wakati mwingine kama ufahamu, nakwambia Mungu akubariki sana, njoo Jumatano utapata majibu kanisani. Kama umekosa jibu, mwalike, atakutana hapa na watumishi watamsaidia. Sasa usichoke kuwajibu watu wale wanaokuuliza habari za wokovu. Sio kwenye wokovu jamani. Kama umeokoka jiamini. Kama umeokoka jiamini. Sasa usichoke kuwajibu watu. Hebu tuangalie mfano Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Biblia inasema tuwe tayari siku zote kumjibu kila mtu anayetuuliza tumaini letu, anayetuuliza habari za wokovu wetu.
Tunaposema tumeokoka, ni hakika tumeokoka. Tumemkataa shetani na mambo yake yote. Tumejitenga na dunia na machukizo yake yote. Kwa ni halisi kabisa tumeokoka. Lakini sasa tuwe tayari kuwajibu watu walio nje ya wokovu wakituuliza habari za wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maswali mengine yani hakikisha tu unayo kichwani. Kuokoka ni nini angalau? Sio mtu akwambia kuokoka ni nini? Kuokoka sijui ni nini? Hivi mchungaji alisemaje siku ile? Ulishasahau ile neno ambalo mchungaji alifundisha. Sasa ifike hatua angalau uwe na kitu rohoni mwako cha kumsaidia mtu. Uwe hata na andiko au maandiko mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi andiko ambalo lilikuwa rahisi sana lilikuwa ni Yohana 3:16. Kwa hiyo mtu anaweza, Yesu ni nani? Anasema Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndio hukumu, wanadamu wamependa giza kuliko nuru. Kwa hiyo nitakariri angalau mtu akiniuliza naweza kujikuta namtoa hata kwenye swali lake nampeleka kwenye ukweli tu ambao anauhitaji wakati huo. Sasa jitahidi unakuwa na kitu rohoni mwako. Sio mtu akuulize unakuwa na mashaka. Uwe na kitu cha kumsaidia. Sasa Biblia inasema msiache kuwajibu wale wanaowauliza habari la tumaini lenu. Msiache kuwajibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naamini ulibatizwa, kama hujabatizwa naamini utabatizwa. Naamini ulijifunza labda mafundisho ya kukulia wokovu, hata kama hukujifunza, lakini mafundisho ambayo unayapata kila wiki, iwe katikati ya wiki, yote ni kwa lengo la kukujenga. Sasa usichoke kuwajibu watu. Wewe ndio wakili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio Biblia inavyosema? Tuma wakili wa Mungu. Sasa kama wakili, tusichoke kuwajibu watu. Katika mambo 10 ambayo hutaki kuchoka, usichoke kuwajibu watu. Mwingine anakuuliza kwa sababu Mungu amemsogeza ili aokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombolezo nadhani ni 3:23 inasema Mungu huwavuta watu kwa kamba za kibinadamu. Sasa kama Mungu anawavuta watu kwa kamba za kibinadamu, inawezekana Mungu anamvuta huyo mtu kwa namna hiyo, anajiuliza maswali, hivi kweli kuokoka ni nini? Tofauti ya kuokoka na wale ambao hawajaokoka ni nini? Wewe ndio uwe na majibu. Kama huwezi kabisa, mwambie Mungu akubariki sana. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yaani uwe na kitu cha kumwambia, baada hapo mkaribishe kanisani. Atakutana sasa na ujumbe wa Mungu unaoongozwa na Roho Mtakatifu kupitia watumishi wake mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 8, usichoke kumcha Mungu. Usichoke kumcha Mungu. Kumcha Mungu ina maana kubwa, lakini maana mojawapo unakuwa na hofu ndani yako, hofu ya Mungu ndani yako inayokufanya usimkosee huyo Mungu. Ndio maana kumcha Mungu. Unakuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Hiyo hofu sio kukufanya uogope, kukufanya usimkosee Mungu. Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu inayomfanya asimkosee Mungu, ndio maana akakataa kuzini na yule mke wa Potifa. Alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake kwamba nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu, akakataa, akakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usichoke kumcha Mungu. Usichoke kuambatana na wacha Mungu pia. Usichoke kumcha Mungu. Mfano wake unaweza kuangalia Wafalme wa Kwanza sura ya 8 na ule mstari wa 40. Ili wakuche wewe siku zote watakazoishi katika nchi uliyowapa baba zetu. Ili wakuche wewe siku zote. Ili wamche Mungu siku zote, sio siku moja au wiki moja au mwezi mmoja. Siku zote wamche Mungu katika siku zote ambazo wataishi katika nchi. Kwa hiyo usichoke kumcha Mungu. Ukiona mtu anafanya dhambi za siri, amechoka kumcha Mungu. Ukiona mtu yuko kanisani baadaye si yuko disco, huyo ndo hamchi Mungu kabisa. Wewe usichoke kumcha Mungu. Biblia inasema wakuche wewe siku zote watakazoishi katika nchi. Mche Mungu siku zote utakazoishi katika nchi. Uwe na hofu ya Mungu inayokufanya usimkosee Mungu. Usimkosee Roho Mtakatifu, usikosee, usiende kinyume na kusudi lake. Namba 9, Usichoke kumtumainia Mungu. Mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya au kuyatenda. Namba 9, usichoke kumtumainia Mungu. Maana yake usiondoe tegemeo lako kwa Mungu. Ukiona mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji, huyo hana tegemeo kwa Mungu, kahamisha tegemeo. Sasa usichoke kumtumainia Mungu. Mtumainie Mungu siku zote. Mtumainie Mungu siku zote. Mtu anayemtumainia Mungu anaomba na anaendelea kumngoja Bwana. Kama ni jambo linahitaji kungoja, atangoja. Bado yuko pale pale kwenye tumaini. Ukiona mtu mpaka anasema sasa mimi jamani hamna, nimeshindwa kwa kweli, ngoja nijaribu kwa mganga, huyo amtumainii Mungu tena. Sasa usichoke. Mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka. Namba 9, usichoke kumtumainia Mungu. Isaya 26 mstari wa 4. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Biblia inasema tumtumainie Mungu siku zote, sio siku moja, wiki moja, siku zote. Hata kipindi ambacho yamkini kakutia ziki kidogo, bado endelea kumtumainia Mungu. Hata kama utakuwa kwenye raha, bado endelea kumtumainia Mungu. Kuna watu wanaweza kabarikiwa, hata kumtumainia Mungu kunaondoka. Ni hatari ya kwake mwenyewe. Yaani Mungu hakubariki kitu kidogo, umesahau hata kumtumainia tena. Nitoe mfano, Mungu amekubariki gari, sasa ndo wakati wangu wa kwenda kwenye viwanja, wa kwenda unatumia gari unamsahau na Mungu. Wako watu wa namna hiyo pia, hata ibada anaweza akaacha. Sasa usichoke kumtumainia Mungu. Namba 10 ya mwisho kabisa, hii inawahusu wanandoa. Usichoke kuishi na mwenzi wako wa ndoa. Mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka, hutakiwi kuchoka kuyafanya au kuyatenda. Namba 10 ya mwisho, usichoke kuishi na mwenzi wako wa ndoa. Usichoke kuishi na mwenzi wako wa ndoa, wewe ambaye uko kwenye ndoa, usichoke, usije ukachoka hata siku moja. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza 7:10, nimalizie hapo. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 na ule mstari wa 10, mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya au kuyatenda. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapa si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa wasiachane. Ukiona watu wanaachana, kilichoanza kwanza kinaitwa kuchoka. Sasa usichoke kuishi na mwenzi wako wa ndoa kama mko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usichoke kuishi na mwenzi wako wa ndoa kama uko kwenye ndoa. Mungu akubariki sana. Basi somo letu ni hilo ambalo nimesema, mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyatenda au kuchoka kuyafanya. Nimesema jambo la kwanza, usichoke kutenda mema. Jambo la pili, usichoke kuitumia karama ya kimungu iliyo ndani yako. Una karama, mfano uimbaji, sio mpaka watumishi wa kubembeleza. Yaani mpaka watu waingie kwenye maombi ya kufunga ili wewe sasa ujiunge na kwaya. Haitakiwi kuwa hivyo. Kama una hiyo karama, kuna taratibu zifate tu. Kuna sheria pia, zifate hizo hizo sheria. Lakini mtumikie Mungu kupitia hiyo hiyo karama ya kwako. Namba 3 nimesema usichoke kwenda kanisani. Isaya 27:4 inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana. Uwe ni mtu wa kuja kanisani mahali hapa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 10:25 nasema tusiache kukusanyika. Kwa hiyo usiache kuja ibadani na usijipangie ibada kwamba mimi huwa naenda Jumapili tu. Unaweza ukadumaa kiroho badala ya kukua kiroho. Kama kuna ibada Jumatano, Ijumaa, kuna mkesha, kuna maombi kulingana na ratiba ya kanisa, ifanye na utafanya vyema sana. Lakini jambo lingine nimesema usichoke kutoa fungu la 10. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 14:22, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 siku zote katika maongeo yako yote, mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo hakikisha tu unakuwa mwaminifu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5 nimesema usichoke kuomba, usichoke kufanya maombi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema ombeni bila kukoma. Jambo la sita nimesema usichoke kumshukuru Mungu. Jambo la saba nimesema usichoke kuwajibu watu kuhusu wokovu. Wale wanaokuuliza wakihitaji kuokoka, wewe ndio unatakiwa kuwasaidia. Usichoke.
Kwa kama kuna mtu alikuuliza maswali ya wokovu kumjibu, basi angalau ukitoka leo mwalike tu kanisani, basi atakuja apate majibu. Mwalike kanisani, atakuja afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 8, usichoke kumcha Mungu. Namba 9, usichoke kuitumia, usichoke kumtumainia Mungu. Na ya mwisho kabisa nimesema kwa wanandoa, usichoke kuishi na mwenzi wako wa ndoa. Usije ukasema nimechoka sasa, nimechoka. Usichoke. Ni wa kwako huyo. Si ndio eh? Kama unaona kuna tatizo muombee. Ni wa kwako tayari, kwa sababu mko kwenye ndoa takatifu. Mungu awabariki. Amen.